Kipindi kinaanza ambapo tunakutana na shujaa wetu, mpishi Yeon Ji-yong akiburutwa mbele ya shujaa wa kipindi chetu, Mfalme Iheon. Mawaziri wanaomba kwamba Ji-yong ahukumiwe kifo kwa kuchanganya hisia za mfalme na chakula chake, lakini Heon anampandisha cheo na kuwa mpishi mkuu wa jiko la kifalme. Ji-yong kisha anaanza kueleza jinsi alivyofika hapa. Kurudi nyuma hutupeleka kwenye shindano la upishi la Ufaransa linalofanyika mwaka 2025. Ji-yong ni mmoja wa washiriki ambaye jiko lake huacha kufanya kazi katika dakika 5 za mwisho za shindano. Yeye huunda jiko la muda kutoka kwa majani ya wali na anamaliza kupika kwa wakati. Jukumu lilikuwa kupika chakula cha kifalme na ametengeneza sahani ya nyama kutoka kwa Mfalme Iheon wakati wa enzi ya Joseon. Mlo huo umeshinda katika shindano hilo, kumaanisha kuwa sasa atakuwa mpishi mkuu katika mgahawa wa nyota 3 wa Michelin. Baada ya shindano hilo, Ji-yong anashiriki habari njema na baba yake kwenye simu. Kisha anamwambia kwamba profesa rafiki yake huko Paris anamtumia kitabu kutoka enzi ya Joseon ili ampelekee. Ji-yong anapokea kifurushi kisha anapanda ndege kurejea Korea. Walakini, abiria anamwaga kahawa kwenye kifurushi. Ji-yong anakimbilia chooni kujaribu kurekebisha uharibifu kwenye kitabu ambacho anaona ni kitabu cha zamani cha mapishi. Anasoma maandishi nyuma ambapo mwandishi anatamani mpendwa wake arudi kwake. Wakati huo huo, kupatwa kwa jua kunaendelea nje. Hii inafanya kitabu kuanza kung'aa na Ji-yong anajikuta ameingizwa kwenye kimbunga kinachomwangusha katikati ya msitu. Anatua kwenye mtego wa wanyama na kuishia kunaswa kwenye wavu, akining'inia kwenye mti. Wakati huo huo, Mfalme Iheon yuko katika kuwinda msituni na kumpiga mshale kulungu. Changeon, towashi mkuu, anamwonya kuhusu waasi waliomshambulia msituni mara ya mwisho, lakini Iheon haonekani kuwa na wasiwasi. Nyuma katika ikulu, bibi yake Malkia Inju na wenzi wa Iheon wana wasiwasi kuhusu mfalme kuwa kwenye uwindaji wakati wa kupatwa kwa jua, kwa kuwa kipindi hicho cha wakati kwa ujumla hutumiwa kwa tambiko. Mahali pengine msituni, Ji-yong anaamka kwenye wavu kwa hofu. Iheon anamfukuza mbweha wakati mishale yake inapenya na kukata wavu na kumfanya Ji-yong atoke. Iheon anamjia na anadhani yeye ni Guinyeo, mzimu wa kike. Anamkimbiza mpaka mwisho wa kilele cha mlima. Alipokaribia na kutaka kumshambulia kwa upanga wake, ghafla mwasi aliyejificha msituni anamrushia mfalme mshale. Unamgonga kifuani na wote wawili, Iheon na Ji-yong, wanaanguka kutoka kwenye mwamba hadi ndani ya maji chini. Ji-yong anaamka ufukweni, karibu na Iheon ambaye anavuja damu na amepoteza fahamu. Anamfunga jeraha lakini anapoamka, anamvamia kwa kisu tena. Katikati ya ugomvi, anaishia kumpiga tena kwa kumgonga kichwa. Anamfunga na kumpeleka msituni, akijaribu kutafuta njia ya kurudi nyumbani. Kisha tunafahamishwa kwa Kang Mokju, mke mdogo wa Iheon, ambaye wengine wanaonekana kulaumiwa kwa tabia isiyokuwa ya kawaida ya mfalme. Anashangaa kwa nini mfalme bado hajarudi. Tukirejea miaka 7 iliyopita inamwonyesha akiwa gerezani kwa kumua mtawala ambaye mama yake alimuuza. Prince Jesan anampa dili badala ya uaminifu wake. Kwa sasa, mkuu na timu yake wanajadili kutoweka kwa mfalme. Iheon na Ji-yong wanaendelea kubishana wanapotembea msituni. Wanakutana na saiti ndogo ya vibanda tupu katika eneo ambalo Iheon amehamisha ili kupanua eneo lake la kuwinda. Ji-yong anamkumbuka mfalme dhalimu anayeitwa Yeonhuigun ambaye alikuwa na sera kama hii, lakini hatambui Iheon kuwa ndiye mtu yule yule. Pia anataja mazoezi ya Chaihon ya Yeonhuigun ambayo wanawake kutoka kote nchini waliletwa kwenye ikulu. Ghafla, Ji-yong anakutana na msichana amejificha ndani ya nyumba. Anageuka kuwa mmoja wa wenyeji wa zamani wa mahali hapo. Ji-yong anaelezea hali yake na anakubali kuwapikia chakula cha jioni wote. Anatumia viungo vya nyumbani kupika bibimbap pamoja na siagi na gochujang aliyokuwa nayo kwenye mfuko wake wa koti. Iheon na Gilgeum wote wanaona kuwa ni viungo vya ajabu mwanzoni, lakini hivi karibuni hukua na kufurahia ladha. Kwa kweli, mlo huo humfanya Iheon kufikiria kumbukumbu ya mama yake na hata humtoa machozi. Baada ya chakula, Ji-yong na Gilgeum wanatoka nje kutafuta mwamba ambapo aliacha begi lake. Njiani, wanasimama kwenye kijito kidogo na Ji-yong huosha nywele zake. Hapa ndipo Gilgeum anapomwambia Ji-yong kwamba yuko katika eneo la Joseon. Wakati huo huo, wanaume wa Iheon wanampata na anawatuma kumtafuta Ji-yong. Ji-yong na Gilgeum wakiwa wameketi kando ya mto wakati walinzi wa Chaihong wanapita. Walinzi hao huwakamata na kuwapeleka wawili hao kwenye makazi ya Gavana Hong. Ji-yong hatimaye anakubali kwamba amesafiri nyuma kwa wakati na hana kitu kinachofaa kumrudisha kwa sasa. Wakaguzi wa Chaihong wanafika na kuwagawanya wanawake katika makundi mawili. Ji-yong na Gilgeum wanaishia kwenye kundi ambalo halitapelekwa kwa mfalme. Badala yake, wanaagizwa kupika chakula jikoni.
Hili linaonekana kuwa tatizo kwani kuna viungo vichache sana na wahudumu wote wa jikoni wamekimbia. Ji-young anafanya makubaliano na Hong Eun-uk, mtoto wa gavana. Ikiwa anaweza kuwavutia wageni wao kwa chakula kizuri, atawaacha wanawake wote waende. Anakubali na kumjulisha kuwa wageni ni Im Song-jae na baba yake, Im Seo-hong. Anawaelezea kama vitisho ambao daima huona makosa katika chakula. Ji-young anachukua changamoto na anaamua kupika nyama ya kupikwa ya kulainika. Kwa bahati mbaya, nyama ni ngumu sana na analazimika kuunda mchakato wa sous vide ili kupata ulaini. Wakati huo huo, Yiheon anapata kitambaa cha Ji-young karibu na mto na anagundua kuwa alichukuliwa kama sehemu ya Chaehong. Kwingineko, tunajifunza kwamba Hong Eun-uk alimtuma binti yake Mi-hyang pamoja na yaya wake kwa kuhofia kwamba Chaehong angemchukua. Im Song-jae na baba yake wanawasili hivi karibuni. Song-jae hukagua wasichana waliochaguliwa kwa ajili ya Chaehong na kuwakataa wengi wao. Chakula cha jioni kisha hutolewa, lakini Song-jae na Seo Hong wanalalamika kwamba wamepewa vipande vichache tu vya nyama. Hong Eun-uk huwatoa wapishi wote na kuwalaumu. Song-jae anatoa mshangao kwa kuwafanya wanaume wake wamtoe Mi-hyang, ambaye alimkamata alipokuwa akitoroka. Gavana Hong amekasirika lakini mwishowe hana nguvu. Ji-young anauliza mabwana angalau kuonja chakula na kukubali kuacha maisha yake kama si nzuri. Ikiwa ni nzuri, wanakubali kuwaacha wanawake wote waende. Wanafanya hivyo na ingawa ni dhahiri wanapenda chakula hicho, Song-jae anadanganya na kusema hakina ladha. Akiwa mpishi, Ji-young anaburutwa mbali ili kuadhibiwa. Ghafla, sauti ilisikika ikidai waache, si mwingine ila Yiheon. Ji-young hatimaye anatambua kwamba alikuwa akisema ukweli muda wote na analalamika jinsi alivyomtendea. Kwa kuwa alimsikia akisema hakuna ubaya na upishi wake, anaamua kuwa hakimu. Anakula na anafurahia chakula, hasa poda aliyotengeneza. Anatambua kuwa yeye ni mpishi wa chakula cha kifalme kweli. Kisha Yiheon anamuuliza msururu wa maswali kuhusu asili yake na anakotoka. Anaamua kuchukua nafasi na kumwambia kwamba anatoka siku zijazo. Kwa kawaida, anafikiri tu kwamba amerukwa na akili. Kisha anaamuru Song-jae kuwapeleka Ji-young na Mi-hyang hadi ikulu siku inayofuata. Akikumbuka historia yake, Ji-young anakumbuka kwamba tukio la Mi-hyang ndilo lilichochea Gapshin Literati Purge, ambapo Yiheon aliwanyonga maafisa waliohusika katika kifo cha mama yake. Yiheon anamfukuza kila mtu lakini Gavana Hong anabaki nyuma. Anamwambia Yiheon kwamba anapuuza serikali na kujihusisha na wanawake, ndiyo maana raia wake hawaridhiki naye. Kisha tunajifunza kwamba Yiheon anafanya hivyo ili kulipiza kisasi, kwa kuwa gavana alihusika katika kifo cha mama wa Yiheon. Sasa anampeleka uhamishoni gavana huyo kwa kumkufuru mfalme. Akiwa amerudi kwenye minyororo, Ji-young anamwambia Gil-geum kwamba anatoka siku zijazo na kwa mshangao, Gil-geum anamwamini. Anatambua pengine ilikuwa ni kwa sababu ya kitabu cha zamani cha kupika, ambacho bado kimo kwenye begi lake, kinaning'inia kando ya jabali. Kwingineko, Song-jae anamkaribia Yiheon. Anamwambia Song-jae awaache wanawake wote, kutia ndani Mi-hyung, waende kwa kuwa alilipiza kisasi kwa baba yake. Mazungumzo yao yanaonyesha kwamba Chaehong nzima ilikuwa sehemu ya mpango wa Yiheon kulipiza kisasi kwa mama yake. Wakati huo huo, Hong Eun-uk anatimiza ahadi yake na kuwaacha Ji-young na Gil-geum waende. Wanawake wanapotembea msituni, Ji-young anamwambia Gil-geum ataenda naye alipotoka kwa vile hana familia. Wanafika kwenye jabali na kutafuta begi la Ji-young, lakini Yiheon, ambaye alifahamu kuwa walikimbia, anawakamata. Ji-young anamsihi amruhusu achukue begi lake. Anamwamrisha mlinzi wake kumchukulia, lakini mara moja anaitupa chini ya mwamba. Anamwambia kuwa atafanya lolote kama atamrejeshea begi lake, jambo ambalo huibua shauku ya Yiheon. Kitu kinachofuata tunachojua, wasichana wawili wanapelekwa ikulu katika toleo la Joseon. Kwingineko, Mokju na Prince Jesan wanajadili mpango mkuu wa kumpindua mfalme. Prince Jesan anamshuku mmoja wa watu wake kwa kutenda kwa haraka na anasema anamtaka afuatiliwe. Jesan pia anamwambia Mokju kwamba mfalme anamleta mwanamke, jambo ambalo linaonekana kuingia kichwani mwake. Wakati akipelekwa ikulu, Ji-young anashangaa na kuhisi kwamba alizuia Gapshin Purge na mfalme hachukui tena Mi-hyung. Sherehe hiyo inafika ikulu, ambapo Mokju anamkaribisha Yiheon kwa furaha. Mfalme anamwonyesha Ji-young pia, akimuita Gwinyeo, mzimu wa kike, na kusisitiza kwamba ana mipango mikubwa kwa talanta yake. Ji-young anamkumbuka Mokju kama mtu ambaye alimfunga mfalme kwenye kidole chake na kusababisha kila aina ya udhalimu. Kipindi kinaisha kwa Yiheon akimwahidi Ji-young kwamba ataishia kumwomba amuokoe kwenye kifo. Asante kwa kutazama video hii. Hakikisha umesubscribe na kuwasha alama ya kengele ili uweze kutazama video zaidi kama hii.